Wakazi wa mtaa wa Gachie katika kaunti hii ya Kiambu wanafurahia kurejea kwa usalama katika eneo hilo.
Miaka ya nyuma mtaa huo ulifahamika na wengi kama maskani ya baadhi ya majambazi sugu nchini, akiwemo Simon Matheri ambaye kwa wakati mmoja aliorodheshwa kama jambazi sugu zaidi nchini.
Mwanahabari wetu Seth Olale alitembelea mtaa huo na hii hapa taarifa yake.
Unapofika katika mtaa wa Gachie ulioko katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, kila mtu anaonekana kujishughulisha na biashara yake. Tulimpata Harrison Mungai, mmoja wa kiongozi wa jamii katika eneo hili, akipiga gumzo na majirani. Mungai huchukua maoni kutoka kwa majirani na wafanyabiashara kuhusu usalama na hali ya mtaa. Ni hapa ndipo familia yake Simon Matheri Ikere inapoishi. Watoto watatu wa Matheri wanaishi hapa. Matheri ambaye aliungana na majambazi wengine sugu kutoka eneo hili aliwahi kusoma katika shule hii ya msingi ya Kihara. Wakazi hapa waliishi kwa hofu, huku mara kwa mara wakitoa habari kwa siri kwa maafisa wa usalama kuhusu majambazi hao. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika sana Gachie, kutokana na ushirikiano mwema kati ya wakazi na maafisa wa usalama.
Hiyo nyumba kumi wana cooperate vizuri na tena wananchi wanasikia huru kupeana habari. Sasa inaturahisishia hiyo kazi ya security.
Hapa hatutaki wale watu wenye madhambi. Hapa ni kama biguni sasa.
Hii duka yangu nimekaa sasa 5 years sijaivamiwa. Nikienda kwa nyumba ndio kidogo, wakati ingine nilivamiwa, lakini ilikuwa usiku.
Hatuna ubaya na security, isipokuwa huwezi kosa kidogo kidogo hapa na pale.
Usalama hapa Gachie iko sawa, haina shida. Lakini sasa ni nyumba ziko juu, biashara iko chini, hata kutoa kupata hiyo pesa tulipe nyumba, tulipe shule, chakula inakuwa chini, iko chini kidogo.
Aidha, wakazi wanajivunia hivi majuzi kuwafahamisha polisi kuhusu alikojificha Daktari Bandia Mugo Wairimu mtaani Gachie. Wakazi wa Gachie wanasema kwamba wataendelea kushirikiana na maafisa wa usalama ili kudumisha amani na usalama katika eneo hili. Hatua hii wanasema kwamba vilevile itaboresha maisha yao. Seth Olale, NTV, Gachie, kaunti ya Kiambu.